Qur'ani tukufu ndo mpango mzima. Ukitaka dunia shikamana na Qur'ani, na ukitaka akhera shikamana na Qur'ani. Ndiyo. Naam.
Samahani shekhe. Mimi nimeagizwa na babangu Nitafute ikunyanyue au ikubwage.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikazurura we, nikazunguka we, nikazunguka vya kuzunguka mpaka nimetosha. Nikafika sehemu, nikafika katika meza ya wacheza bao, wanacheza draft. Nikasikia wanasema ikunyanyue ikubwage, kunyanyue kubwage. Mimi nikauliza, wakaniambia kunyanyue kubwage kura.
Ikunyanyue ikubwage sio bodaboda. Ikunyanyue ikubwage sio bajaji. Ikunyanyue ikubwage sio tunguri. Ikunyanyue ikubwage sio kura. Ikunyanyue ikubwage ni Qur'ani tukufu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, hakika ya Allah atawanyanyua watu kupitia kitabu hiki, wayadau bihi akharin, na atawabwaga watu kupitia kitabu hiki. Hivyo basi tukutane katika uwanja wa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 insha Allah, ili Qur'ani tukufu ikatunyanyue, kwani Qur'ani tukufu ima ikunyanyue au ikubwage.
Qur'an tukufu hapa Afrika, na sasa yanajulikana kama mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu kwa mabara yote ulimwenguni. Nimeyazindua rasmi na asanteni kwa kunisikiliza na Mungu akubarikini sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima.
5 robo karne.
Moja. Na hatimaye mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation yamezinduliwa leo Februari 9, 2025 na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko. Kumbuka, haya ni mashindano ya 25, yaani robo karne. Qur'an ima ikunyanyue au ikubwage.
Takbir!
Twendeni ikatunyanyue.
Takbir!
Takbir! Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Sasa kwa heshima na taadhima na kuomba urudi.